Yeah, of course, sakata la aliyekuwa RC wa Simiyu Dr. Nawanda kiuhalisia lina nafasi zaidi ya moja kwenye hiki ninachokielezea. Kwanza, kuna awali kuna nafasi ya yeye kuteuliwa kuwa RC, manake vetting ya Mheshimiwa Rais ilienda sehemu sahihi wakati anamteua, manake alikuwa na sifa za kuwa RC. Lakini pia ile crisis ya yeye kuondokewa baadhi ya sifa ya kuwa RC ziliondoka na uteuzi wake ukatenguliwa baada tu ya kupata tuhuma zile za kama ambavyo zimefahamika za kwenda kinyume na maumbile kwa yule binti. Sasa kwa mileage ya African politics, Tanzania politics, uchafuzi huo wa mileage ya kisiasa ilipelekea yeye kiutawala kuwekwa pembeni kwanza, kwa sababu angekuwa katika utumishi wa umma wa kawaida tofauti na utumishi huu wa presidential appointees, labda angesimamishwa wakati akiendelea kula mshahara au nusu mshahara mpaka pale hatima yake itakapotoka. Lakini kimsingi kama mteule wa rais, rais ana ile power ya kumweka kwanza kando ili vyombo vingine vya kisheria viweze kuchukua hatua. Sasa unaona hatua imechukuliwa na sheria imefuata mkondo wake, amekuja kuonekana hana hatia, mahakama imemuona hana hatia na imemwachia huru. Sasa kuna mambo mawili hapo, aidha arudishe au asirudishe. Kuna vitu viwili hapo, kuna kitu kinaitwa legitimacy na kuna kitu kinaitwa legality. Pale alipo mpaka muda huu yuko nje kwa mujibu wa sheria, maana yake tuhuma zote alizokuwa nazo sheria imezidefine kwamba si halali. Kwa hiyo yeye pale alipo yuko nje, sheria imemweka huru na imempa haki ya kuendelea kuwa uraiani. Hiyo sasa tunaingia kwenye terms ya legality. Lakini tunakuja kwenye legitimacy kwamba je, mtu huyu anaweza akateuliwa tena au legitimacy ni ule uhalali sasa wa uhalali wa kisiasa sasa. Sasa hivi anaonekana vipi? Japo sheria imemkuta hana hatia, lakini aina ya audience wa Afrika au audience wa Tanzania tayari ana doa la kisiasa. Kwa hiyo kuna namna nyingine sasa ya kutengeneza ili doa lifutwe ili apate sifa nyingine ya kuendelea kuteuliwa, au kuna namna ya kutengeneza mfumo wa kuiaminisha audience, kwa sababu tayari tukishamaliza mambo ya kimahakama, mambo ya sheria yamekwisha. Lakini sasa kwenye our audience ambao hawaelewi mambo ya sheria, wenyewe wanaangalia katika ile legitimacy kwamba huyu mtu alikuwa na tuhuma hizi japo zimefutwa, lakini nature ya audience wa Afrika ni ipi? Tayari anadoa kwamba na watu wanamtumia kama rejea, yule aliyekuwa na tuhuma kufanya vile, yule aliyekuwa na tuhuma kisiasa kidogo inashusha ile credibility. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kama itampendeza rais, anaweza akaangalia namna gani ya kumtengeneza ili kama anafahamu rudisha, lakini tayari kwa hiyo sifa imemuondolea credibility. Lakini pia ukija kwenye issue kwamba sasa yeye anajishafisha vipi, au yeye anaweza akamshtaki yule binti au akafanyaje, nadhani hata ukirejea wakati anafanya mahojiano anatoka mahakamani alisema kwamba yeye anamwachia Mungu. Ukirudi katika mfumo wetu wa jinai, anaye mlalamikaji namba moja au mlalamikaji huwa ni jamhuri. Kwa hiyo yeye pale alikuwa anashtakiwa na jamhuri, sio na yule binti. Kwa hiyo unaweza ukaona ugumu ambao anaweza akaupata kwamba hata akisema afanye defamation kutakuwa kuna ugumu fulani, kwa sababu nature defamation kwenye law of tort yenyewe inajulikana namna gani inawekwa. Lakini yeye kusema aende akafungua defamation kwamba amedhalilishwa, amefanyeje, manake anatakiwa amfungulie defamation serikali ambayo ni jamhuri, kwa sababu binti alikuwa ni shahidi kwenye kesi ya jamhuri. Kwa hiyo kuna ugumu huo wa yeye kufanya defamation. Kwa hiyo kuna namna yeye kama alivyosema anamwachia Mungu yote aendelee, lakini kimsingi tu ni kwamba aendelee kutengeneza modality ya yeye Kuendelea kuiaminisha jamii kwamba haya mambo hayafanyi, hajawahi kuyafanya na ni romance za kawaida ambazo katika maisha ya binadamu yapo. Lakini pia aendelee kuiaminisha jamii ambayo imekuwa na negative attitude kwake kwamba yeye anafanya hivyo, japo mahakama ishamaliza hana hatia, lakini sasa yeye ni kiongozi japo amesimamishwa, lakini bado sifa za kiongozi haziwezi zikaondoka kwake maisha yake yote. Amewahi kuwa RC, moja ya vyeo vikubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo kimsingi uhalali wa yeye kwenda kwenye defamation utakuwa mgumu sana kwake kwa mujibu wa ile sheria ya tort. Lakini pia hawezi kwenda kumshtaki kwa defamation jamhuri, kwa sababu jamhuri ndiye aliyemlalamikia na yule binti ni kama shahidi. Kwa hiyo kimsingi kuna loophole hapo ya kisheria ambayo iko wazi, ambayo kuna namna sasa wataalamu wa sheria waangalie namna gani ya kuingiza ili ikitokea issue yoyote hii mtu aweze kupata fidia au aweze kufungua kesi kwa ajili ya kudai huu udhalilishaji, ili jamii iweze kuelewa. Yeah, of course kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinai ina nafasi kubwa sana katika kumwajibisha mtu, aidha ni kiongozi au si kiongozi. Aidha ni kiongozi wa kuteuliwa na rais, ni kiongozi wa kugombea, kiongozi wa namna yoyote ile. Anapoingia katika jinai, moja kwa moja credibility yake huwa inashuka. Lakini mfumo wetu wa jinai huwa hauangalii ni nani ambaye amefanya jinai au nani hajafanya. Mara nyingi ukisoma ile ibara ya 12 13 ya katiba inasema watu wote wana haki sawa mbele ya sheria. Ndiyo maana unaona kwamba jinai zote ambazo zimewakuta viongozi wa rais wa kuteuliwa wote waliondolewa katika nafasi hizo. Rejea mfano wa mbunge wa kule Manyara kule kwenye ile issue yake ya zile tuhuma za kingono, nadhani aliondolewa unaibu waziri. Lakini rejea kwa Dr. Nawanda ambaye alipata tuhuma za kijinai japo zimeondolewa, lakini sheria ya jinai imeact upon. Ndio maana kiongozi yoyote mwenye tuhuma za kijinai mamlaka yake ya uteuzi huwa haisiti kuchukua hatua. Ndio maana rais alivyoona tu zile tuhuma hakusita, akaona hii ni jinai, kwa kuheshimu sheria ya jamhuri akaamua amuondolee. Unajua kumtoa ni kumuondolea mamlaka, kwa sababu unapomzungumzia RC ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa. Kwa hiyo RPC anawajibika kwake kama mwenyekiti wake wa ulinzi na usalama. Kumuondoa katika nafasi ni kumuondolea kwanza yale mamlaka, ili RPC apate mamlaka ya kumwarrest na kabineti yake ya viongozi. Kwa hiyo sheria ya jinai ina nafasi kubwa sana na haiangalii ni aina gani ya kiongozi. Kwa viongozi wote walioko madarakani, wateuzi, wateule na wasio wateule wa rais, na kiongozi yoyote ambaye ana nafasi katika umma huu wa Watanzania, moja ya ushauri wangu kwanza ni kukumbuka wajibu wake umewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo anapokuwa anatawala aishi katika misingi ya sheria. Lakini pia kuna kitu kinaitwa ethics and the morals, yani maadili. Viongozi wote wa umma waishi ndani ya sheria, lakini waishi ndani ya maadili, kwa sababu kuna matendo mengine ambayo si tu ya kisheria, ni ya kimaadili, kwamba unapoyakosa yale kimsingi unakuwa uko nje ya ile miiko ya kimifumo. Lakini pia issue ya uongozi wanasema ni kama koti. Yani madaraka ni kama koti, kwamba leo unaweza ukawa RC, kesho ukawa mfungwa, kesho kutwa ukawa nyapala, sawa sawa, lakini kesho kutwa ukawa raia wa kawaida. Tumeona wapo ma RC wengi sasa hivi ni raia wa kawaida, wapo ma RPC, wapo ma OCD sasa hivi wengine wanafanya kazi za ulinzi baada ya kuondoka katika utumishi wa umma, na wengine kufukuzwa katika jeshi la polisi, sasa hivi wengine ni walinzi. Kwa hiyo inatoa tafasiri gani kwa Hawa viongozi ambao leo wamepewa nafasi hizo za kuhudumu, ni kwamba kuheshimu kwanza watu, kuheshimu sheria na kuheshimu wakati ujao, kwa sababu hakuna anayejua wakati ujao.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.